Yes, mambo vipi bwana, this is Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana, leo waandishi wa habari walikuwa na mkutano na waandaaji wa tamasha la Sauti za Busara ambalo linakutanisha wasanii tofauti tofauti. Tamasha hilo hufanyika kila mwaka Zanzibar, na mwaka huu litaanza tarehe 13 mwezi wa pili mpaka tarehe 16 mwezi wa pili. Hivyo ukiwa kama mdau wa muziki, sanaa, unakaribishwa kushiriki kwenye tamasha la Sauti za Busara. This is Mchaga OG kutoka Wasafi Digital.
Ndugu waandishi wa habari, washiriki wote wa hafla hii, mabibi na mabwana, habari za asubuhi.
Safi.
Habari za asubuhi.
Nzuri, asante.
Nimefurahi sana kuwa hapa pamoja na nyinyi leo wakati tunajiandaa kwa tamasha la Sauti za Busara Zanzibar. Upatikanaji wa utamaduni na sanaa ni haki ya binadamu na ina umuhimu kwa maendeleo ya watu na jamii. Lakini inahitaji mazingira yanayotambua nafasi ya taaluma ya sanaa katika jamii na kuruhusu wasanii kujieleza kwa uhuru na kwa ubunifu. Upatikanaji wa utamaduni na sanaa ni msingi katika sera ya maendeleo ya Norway. Kiswahili changu bado sio kizuri sana kama chenu, kwa hivyo nitaendelea hotuba yangu kwa lugha ya Kiingereza. I am very pleased to be here today. Sorry that I can't continue the whole speech in Kiswahili, but I have to practice for next year. But I just want to say in English also that I'm so happy to be here. We are soon getting to Zanzibar for the next festival. I've looked at the list of artists, I've started to Google some of them, and I know this will be great. So we can all look forward to something very positive. Because music is a powerful means for connecting people. Music can cut across many divides and unite people. Music can be a strong bridge between linguistic divides and natural link between cultural divides. Music is a driver for identity and expression, and it provides an opportunity for shared wonderful moments. That's what we are looking forward to. And through creating meeting places, employment, and available platforms for creative expressions, music can become a valuable ecosystem, a music ecosystem. And collectively, a music ecosystem generates rich social, cultural, and economic benefits. We believe from the Norwegian Embassy that the Sauti za Busara Festival has become a vibrant and important music ecosystem in Tanzania. And this is why we think it's worthwhile and important to support this festival. What some of you might not know is that 2020 is a special year for Norway and Busara promotion. It marks 20 years of support and fruitful collaborations. We have since 2009 witnessed how their music ecosystem have been growing from a small festival initiative to a globally recognized 4 days festival that annually gives artists a platform for creative expressions, presenting quality live music and creating employment for over 300 locals every year.